Ilivyokuwa kero. Tulikuwa tunafanya kampeni. Kero ya kwanza tulikuwa tunasikia tulipokuwa tunakuja huku Mwika Kusini. Kero ya kwanza hata kaskazini, hili daraja. Hii sio daraja, ni kivuko tuseme. Lakini naamini kwamba kweli kazi iliyofanyika imefanyika kazi nzuri. Na mimi nitashukuru. Tuone tutafanyaje ili tuweze kufanya makubwa zaidi katika eneo hili ambalo ni watu waliojitolea sana. Na kwangu mimi imenisaidia sana. Natumaini unajua unapotatua kimoja hapa utatatua na kingine pale. Sababu itakuwa kwamba kuna na pengine panahitajika. Sasa mmetufungulia njia ya kuona kwamba miundombinu ya hapa Mwika Kusini na kaskazini tuende namna gani, kwa sababu wale waliojitolea kufanya hivi naamini watatuhamasisha pia kufanya na pengine. Diwani wetu Shao yuko hapa na Samuel yuko hapa. Kwa hiyo naamini wote tutakaa pamoja sasa, tuseme tuanze, tusingojee. Sasa hiki mlichofanya, watu wanapiga kelele miaka na miaka. Watu wanakufa hapa pengine, au watu wanapata shida adha ya kuzunguka kufanya nini, mtu mgonjwa kwenda hapa. Na unajua taasisi zetu kubwa ziko hapa. Watu wanatoka huko watapitaje? Unakuta kuna watu wanapata shida sana kusema kweli, hasa wazee, vijana, watoto wanaenda shule nini. Hebu niambie hii tatizo, hii kero, kama tungeishughulikia miaka 20 iliyopita, leo ungekuta tumeokoa muda gani wa watu, au tumeongeza tija kiasi gani katika eneo letu hili, kata yetu hii ambayo ina vitu vingi, ina uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo nataka niseme sasa mmefanya, lakini mimi mmenifungua macho, na naomba wanavunjo wote jamani, tulivyokaa hapa wanavunjo mtusikie, tufanye, tuanze wenyewe. Serikali tutajiingiza, na mimi napigana sana, najua kwamba ndio tumejipanga vizuri, ni wapi tuanzie, lakini naamini kwamba tutaanza pale ambapo watu wanaonyesha kwamba wao wenyewe wameona kipaumbele kile, wameona ile ni kitu cha msingi sana cha kufanya. Wanapoanza na sisi tutakuja tutamalizia, tutafanya vizuri. Hata mkionyesha tu kwa kusema tunabeba mawe tuweke pembeni, si mimi nitatafuta njia yoyote, hata kama ni kwenda niende hata Urusi ikilazimika, nitafute mfadhili mwambie hebu tusaidie, tupitishe, tumalize, hebu angalia hawa watu. Na njia ya kutambua vipaumbele kwa wanajamii ni kule kuona wao wenyewe wana nia ya kukifanya. Wakichukua hatua ya kwanza, wewe peleka hatua 5 mbele ili waweze kukamilisha. Na ndio hivyo jamani, kusema kweli nawaambia wanavunjo, viko vingi vivuko kule upande wa Mwika, wa Kilema na Kirua vinahitajika vingi, 15 kule kutoka Kirua kuja Kilema sasa kwenye hospitali, na hivyo hivyo kama hapa palivyo, viko vingi vinahitajika, lakini waanze waone kama hatutawasaidia na hatutaleta watu wasaidie. Lakini nataka niwaombe wale wadau waliotoka sehemu hizi, wale wadau, kwa sababu naamini Rotary ni wadau wa hapa, wengi ni wale wa hapa, lakini tuna pia wanaweza wakapata msaada na mshikamano wa Rotary Club zingine. Lakini wale ambao tumetoka kwenye maeneo haya ya jimbo letu, tujue kwamba tuna wajibu, tujue kwamba sisi ni viongozi, tumeshakaa mahali pengine tumeona zaidi kuliko wengine, tumeona mambo yanavyofanyika na tuna uwezo wa kuwahamasisha na kuwaonyesha watu njia. Huyu aliyesema tukifanya hivi tutaweza, si ndio maana uongozi jamani? Tukifanya tuanze hivi, okay, pameshindikana tufanyeje? Wakatafuta, ukaleta mtu akasema mimi naweza nikaongeza mawe, naweza nikaongeza vyuma, nikaweza kufanya hivi kidogo kidogo. Kwa hiyo nataka niombe wale ambao wameshakuwa viongozi wanatoka eneo hili. Najua mheshimiwa hayati wetu, ndugu yetu Kimaro alifanya mambo mengi. Ni kiongozi ambaye kweli alijionyesha kwamba ni mtu anajali eneo lake, ametoka hapa Mwika, amefanya vitu vingi, najua kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu sana. Lakini wako na wengine tumekaa tu tunazubaa. Hata mimi mwenyewe naona kama nimezubaa sana, mpaka ninapojitokeza kama mbunge sasa tunaanza kuona kwamba kumbe nilikuwa nimezubaa. Nilipokuwa mkurugenzi wa benki singeleta vitu kila kitu huku, hata benki ningeleta huku. Lakini tulikuwa tunaangalia zaidi kitaifa na kuwa neutral, kwamba lazima tuwe neutral, tusipendelee, tusifanye. Hiyo ndio maadili na ndio maana ya utawala bora. Lakini unapokuja mwenyewe sasa ndio unasema okay, hata kama sikufanya wakati ule, lakini nimejifunza nini na nimejenga mtandao upi wa kuweza kusaidia sasa nyumbani hapa nifanye kile ambacho nimefanya kwa taifa zima. Na mimi nataka niwahakikishie ina Furahisha sana kuona kwamba kuna watu miongoni mwetu wanajitolea, wakaongoza, wakaonyesha njia, tukaweza kufanya vitu kama hivi.
Lakini pamoja na hayo huwa tunasema lazima club iwe na signature project, yani project ambayo sisi wenyewe tunajua kwamba hii ni project yetu kabisa, yani hizo nyingine zote tunafanya, lakini project ambazo tumezifanya na tunaendelea kufanya, pamoja na kwamba zote tunaendelea, lakini sisi ujenzi wa madaraja haya ya kutembea kwa miguu na pia natumia bodaboda ndio tunaita ni signature project ya club. Kwa hiyo hizi ni signature project ya Rotary Club ya Mwika. Na mpaka sasa hivi tumeshajenga madaraja 9 kama alivyoeleza Flexon, na tunaendelea kujenga. Kuna mengine kama matano, ni nane, na kuna mengine kama matano ambayo bado tunaendelea kutafuta wafadhili. Maanake ukweli ni kwamba huwa tunahitaji nguvu, na hao wafadhili tunaowachukua ni Rotary Clubs ambazo tunapatana nao wako nje. Kwa hiyo wao wanasema wanatoa kiasi gani, sisi kama klabu tunatoa mchango wetu, na wananchi kama wananchi pia wanatoa mchango wao.
Furahi sana kwa kuona kivuko kama hiki kwa sababu tunavuka salama. Na pia watoto wetu wanapoenda shuleni tunaamini kwamba hapa wanavuka salama, hakuna shida kama iliyokuwa huko mwanzoni. Maana daraja kama hili tumeshaweka kama madaraja matatu eneo hapa hapa, lakini kutokana na mvua nyingi inavyonyesha sasa inabeba yale magogo inapeleka mbali. Na kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu hatuogopi tena watoto kuvuka kwenda shuleni au tunapoenda kanisani.
Mto ule utakaoota mzee, nitakuwa nakuja kuonyesha mwenyewe sasa. Yote hii itaota. Kweli. Hapa huwezi kuacha kitu chochote unless kama wewe umetoka pabaya.
Hatuwezi tukavuka, hatupati shida.
Wewe sio mtoto wa mkulima.
Hata mvua inaponyesha nyingi sana sisi hatutaweza kuogopa, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunapita barabarani kuliko ni kupita huku mtoni, na watoto wengi walikuwa wanabaki nyumbani. Naitwa Rogate Regnald Masawe. Adha ambayo tumeweza kupata na kwanza tunafurahi sana, tunamshukuru Mungu hata kwa wananchi kwa ajili ya hiki kivuko, kwa sababu adha kubwa ambazo tulikuwa tunapata hapa ni swala la mvua zinavyonyesha, ni kwamba watu wanapata shida sana na watoto wanashindwa kwenda shuleni. Wengi tunaogopa watoto watapelekwa na maji, kwa sababu hapa ni madaraja matatu ambayo yamejengwa kwa miti. Sasa kila mvua inavyonyesha kubwa sana inapeleka yale madaraja, lakini sasa kama ni watu wanapita tukiwa kwenye ile miti lazima tuogope kwamba wataweza kudondoka au watoto wanavyopeleka shuleni inabidi tubebe watoto sisi kama sisi tupeleke shuleni. Lakini mara nyingi pia tulikuwa tumeshaacha kupita huku darajani kutokana na kwamba daraja alikuwa sio mazuri. Lakini namshukuru Mungu, hata serikali hata wanakijiji jinsi walivyoleta hiki kivuko, sasa tunaweza kupita salama.
Kweli wametubeba mno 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 kuhusu kivuko. Nakumbuka tukiwa wadogo, tukiwa tunaenda Sunday school, tulikuwa tunapata shida sana hapa. Lakini kwa niaba ya wamama sasa hivi, kwa kweli sala zetu ni nyingi, tutawapa sala nyingi kutoka kwa wamama. Wataenda sokoni bila wasiwasi, wataenda kanisani bila wasiwasi. Kwa kweli tunashukuru mno na Mungu abariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.